Wrapped a towel around his waist. Verse 5. And poured water into a basin. Then he began to wash the disciples' feet. This is what I wanted to do for you. But nikakuangalia nikasema, hey, niwe ni mikora tu ya Nairobi. Bwana asifiwe. Akaamka, akachukua towel, akajifunika. And he poured water into the basin. Then he began to wash the disciples' feet, drying them with the towel he had around him. Anawaosha miguu, kisha anawapanguza miguu. Not only this one, aliwaosha mpaka miguu. Si ati midamu tu peke yake aliwapatia na mkate, aliwaosha mpaka na miguu. Na si hata hiyo peke yake, walikula pamoja kwa meza moja. I wanted to do a lot of things, but nikakuona. Nikakuangalia nikasema, your heart is not ready. Your heart is not ready. Wash the disciples' feet, drying them with the towel he had around him. Verse 6, the Bible says what? When Jesus came to Simon Peter, Peter said to him, Lord, are you going really to wash my feet? Really, are you going to wash my feet? Na Yesu akajibu namna gani? Yesu akajibu namna gani? Twende. Jesus replied, you don't understand. Ambia jirani yako wewe uelewi. Mwambie wewe uelewi wewe. You don't understand now what I am doing, but someday you will understand. Siku ingine utaelewa. Sasa hivyo ndio mnakaanga. Ikisha kulamba ndio unaanza, I wish I knew. I wish ningejua, ningesikiza pastor. Ningejua, I wish I knew. Peter akasema, unataka kuniosha miguu wewe? Sema wewe uelewi. Wewe uelewi. Wewe uelewi. Lakini ungeelewa pia Peter, maana Peter alikuwa anampenda Yesu na alikuwa anamheshimu. So alikuwa anaona Yesu kumuosha miguu ni kama ana, lakini hakuwa ana understand. But one day alikuja akaelewa. Verse 8, the Bible says what? Verse 8. No, Peter protested, you will never ever wash my feet. Peter akakataa. Mimi hufai kuosha miguu yangu. You will never wash my feet. Jesus replied, unless I wash you, you won't belong to me. Kama sitakuosha miguu, hautawahi kuwa wangu. Hautawahi kuwa. Yesu akamwambia hivyo, unless I wash you, you will not belong to me. Verse 9. Simon Peter exclaimed, then wash my hands and head as well, Lord. Maana aliona hapa sasa kimeumana. Sasa akamwambia si hata miguu peke yake, hata kichwa osha, hata mikono. Kama utaniosha sitakuwa wako. You can wash everything, everywhere. Wash me. Wash my hands and head as well, Lord. Not just my feet. Sio miguu tu peke yake, nioshe. Verse 10. Jesus replied, a person who has bathed all over does not need to wash, except for the feet to be entirely clean. And you disciples are clean, but not all of you. Nyinyi wote ni wasafi, lakini si nyinyi wa. Lazima Juda yuko hapo. Hapo sasa ndiye alianza kuongea kwa parables, maana alijua kuna kigaidi kiko katika. Sema nyinyi, lakini kuna si nyinyi wote ni wasafi. Hata kama nimewaosha miguu, hata kama nimekula pamoja na nyinyi, hata kama tumekunywa damu na nimewapa mwili wangu. Kuna tu kijamaa hapa simuoni mzuri. Kuna tu Mkikuyu hapa anapenda pesa. Kuna tu Kikuyu kinapenda bia. Kinapenda bia. Bwana asifiwe. Kinapenda tu pesa. Let me tell you, wakati unaoshwa miguu ni maisha unapewa, unafanywa upya kwa Kristo. Unafanywa upya kwa Kristo. Unafanywa upya kwa Kristo. Unafanywa upya kwa Kristo.
First Corinthians 15 verse 36. The Bible says, what a foolish question. Nani kuja hapa? Nimesikia tu bahati yenu. Bahati yenu, Mungu awasaidie. Sharon, kuja. Kuja. Na hamjatoa sadaka. Ile besheni ya kunawa inakuanga pesa ngapi? Eh? One? Eh? Ujui na wewe ni mama. Besheni ya kunawa. Ama wewe si mama, wewe ni msichana. Kimbia. Hata usikimbie, buruka. Usikimbie, buruka. Bwana asifiwe. What a foolish question. When you put a seed into the ground, it doesn't grow. It plant unless it dies first. Lazima ikufe kwanza. Verse 37. Verse 37. And what you put in the ground is not the plant that will grow, but only a bare seed of wheat or whatever you are planting. 38, the Bible says what? 38. Then God gives it the new body. Mungu anaipatia mwili upya. It gives him a new body. He wants it to have a different plant grows from each kind of seed. Different plant grow from each kind of seed. Verse 39. Verse 39. Similarly, weka New King James. Weka New King James. All flesh is not the same. All flesh is not the same flesh. But there is one kind of flesh of men, another flesh of animals, and another flesh, and another of birds. Hazifanani. Anaipatia mwili upya. Na ndio maana akakuambia na kuosha miguu, kula mkate, kunywa damu yangu, tukule pamoja. Ni kwa sababu gani? Anakupatia mwili mpya. Anakupatia maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Anakupatia maisha. Maana ile maisha ambayo anakupatia sio kama ile ingine. He's giving you a new one. So akasema all flesh is not the same flesh, but there is one kind of flesh of men, another flesh of animals, and another fish, and another of birds. Twende. Twende. 40. There are also celestial bodies and terrestrial bodies, but the glory of the celestial is one, and the glory of the terrestrial is another. 41, the Bible says what? Twende tu mpaka huko 46. 41. There is one glory of the sun, and another glory of the moon, and another glory of the stars. For one star differs from another star in glory. 42. So also is the resurrection of the dead. Hivyo ndivyo kufufuka kwa wale waliokufa is the same. Is the same. So also is the resurrections of the dead. The body is sown in corruption. It is raised in corruption. Verse 43. It is sown in dishonor. It is raised in glory. It is sown in weakness. It is raised in power. 44. It is sown in natural body. It is raised in spiritual body. There is natural body and there is spiritual body. So when Jesus is coming back again, he is coming to give you spiritual life and spiritual body.
Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? So as long as you believe in Christ, weka maji. As long as you believe, na unipe change yangu. Ah, hizo ni mawe mawe, mimi si kwa Gor Mahia. Hizo rudisha huko. As long as you believe in Christ, he will help you. Bwana asifiwe. He will help you. Sasa kuna watu maisha yao ni 50-50. Kwani wewe ni Judas? Mbona unapenda mangotore? Wewe ni Judas. Why are you loving mangotore? Si ungeachia mwenye ameenda mangotore yake. Bwana asifiwe. Sasa unapata mtu anaishi maisha 50-50. Na ndio maana hata Yesu akifufuka siku ya Monday, bado utakaa tu sumbuka. Bado utasumbuka tu. Bado utasumbuka tu. Maana akakuambia ya kwamba let the dead bury itself. Pastor, tunaenda kuzika, tunaenda kufanya ukumbusho ya kifo. Sasa Yesu anakuangalia anasema, sasa wewe unataka kunirudisha kwa msalaba. Ni hizi vitu ndio nilikukataza. Why are you doing them? Si mbaya kwenda kuzika mtu, kusindikiza yeye. Imagine, Ibu imagine kuku mwenzake amekufa hapo na hapo ndio bado anakula. Ng'ombe mwenzake amekufa hata asumbuki. Dogi hata hapo ndio bado anakula. Na wewe mwanadamu, Bwana asifiwe. Sijakataa uende kusindikiza your loved ones, lakini don't do what they are doing. Don't do what they are. Kuna siku my father alikufa, tukamzika. Watu wanalia ngiu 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 na kila soprano, bass, alto. Mimi sijalia. Sasa ile siku ndio nilipewa, siku yenye nilipewa saa mic nitoe testimony, ndio nikasikia kanataka kuteremka. Lakini nikajicontrol. Testimony unajua inakuanga mbaya sana, ati toa ushuhuda. Sasa ndio nikasikia kumbe amekufa. Hapo ndio nilijua kumbe father amekufa wakati nilipewa mic siku ya testimony. After mazishi tukaambiwa tunanyolewa. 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 Mimi nikakataa. Kasema mimi hamninyoi. Ndugu yangu akaona nimekataa, hata yeye akakataa. Tukaambiwa tusilale kwa nyumba siku karibu sijui ni 4. Tulale nje siku hii. Sio ni tabia Wajaluo na Waluhya. Siko hivyo. Ati msilale kwa nyumba siku 4. Mimi nikamwambia my wife, oh, mimi nilale kwa baridi. Twende tulale kwa nyumba. Kwani nilijenga nyumba tulale nje? Tulale kwa nyumba. Tukalala kwa nyumba. Tukaambiwa tukawekwa chini na wazee. Unajua hata the reason why nikawauliza kwa nini mnasema tusilale kwa nyumba? Ati yeye amufai. Maana the reason why tunawaambia msilale kwa nyumba, maana wengi wenyu hapa mtaenda kulala kwa hizo manyumba zenyu mwanze kukunywa uji. Ndio maana tunataka, unaona nikisema uji unaangalia chini. Ndio maana tunataka msilale kwa mulale hapa. Mimi nikasikia ni kukunywa uji na nikataza. My wife, koroga hiyo uji tukunywe. Bwana asifiwe. Tukakunywa yeah. Tukakunywa uji. My brother akaona ati umelala kwa nyumba, hata mimi nalala kwa nyumba. Bwana asifiwe. Don't do what they are doing. Hiyo utasulubisha Yesu tena. Utamregesha kwa msalaba. Utamregesha kwa msalaba. Ati yo paka sijui nini ikue. Hakuna. Mimi hizo siku ziliisha, hizo siku ine yao tu ndio niliwahurumia ziishe. Mimi ndio huyo nilirudi Nairobi mbio, nikawawacha huko wakiendelea kufanya hizo mambo yao. Ati hiyo tukae chini sijui ndio tusijui nini matanga sijui nini. Oh, hiyo ni yenyu. Sijui hiyo. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka na alikufa kwa sababu yangu. So zile vitu zilifanya akasulubishwa, sitafanya tena. Maana nikizifanya nikana kwamba sikumsikia, nikana kwamba sikumkubali, nikana kwamba nimemkataa. Sasa ina maana gani? Nimemregesha kwa msalaba. Leo hii natangaza, toka kwa uovu wako, toka kwa mambo ambayo ikusaidii.
Toka kwa mambo hayo, yatakufunga, yatakusulubisha tu kwa bure. Utasulubishwa huko, takaa kama wale waizi wengine, utasulubishwa huko kwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Sema I'm coming out. Sema from today maisha yangu imebadilika. Sema maisha yangu imebadilika kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Maisha yako imebadilika. Akawaambia ya kwamba do this in my remembrance. Do this. Do this. Let me tell you, as I'm going to give you this blood, as I'm we acha kuangalia ati ni Ribena, wachana nayo. Toa hapo kwa mawazo yako. Hii ni damu, sema damu. Sema damu. The blood of Jesus. Kuna siku nimeambia mama fulani kunywa maji. Weka maji kwa glass. Hata mimi nikaweka yangu. Nikiwa tu online. Nikasema ninaiombea, na nikishaiombea kunywa na utatoa uchafu yote na kuanga kwa tumbo yako. Wakati niliombea kama ameshika hivi glass, wakati alikunywa aliniambia, Pastor, nimetabika vitu yenye hata sijui zenye kama ni mimi nilikula. Najua sasa wengi wenyu hapa sasa tuseme kila mtu atabike. Utaangalia matabiko yako ujiulize, ni mimi hii nilikula ama niliingiziwa? Utaona watu wengine hata mkulangi ni kufanya kutafuna, ni kutafuna ama kufanya nini? Mnamezanga tu ugali inaingia hua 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 hua, inaingia full full. Utapata hata umetabika mfupa ujue umeitabika uliikula aje. Bwana asifiwe. Maana kulishwa kulishwa. Aliniambia alitabika, na mimi nilishika hivi hiyo maji nikaiombea, nikasema ya kwamba sasa wewe sio maji tena, wewe ni damu ya Yesu, na mahali kuna damu ya Yesu kuna uhai. Natangaza uhai kwa tumbo yako. Kuanzia leo utapokea mtoto. Kunywa, na akakunywa, alitabika, alitoa uchafu, na saa hii anatarajia mtoto. Bwana asifiwe. Hata wewe leo nakutangazia miujiza. Wakati utakunywa hii damu ya Yesu, natangaza uhai ipatikane kwa maisha yako. Natangaza uhai ipatikane kwa jamii yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna ndoto ulikuwa unaota, leo hii ikuachilie in the mighty name of Jesus. Kama kuna chakula unakulanga kwa ndoto, wakati utakula mwili ya Kristo, hizo chakula hautakula tena, itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia leo, hawana mamlaka kwa maisha yako, hawana mamlaka kwa jamii yako, hawana mamlaka kwa nyumba yako. Natangaza damu ya Yesu inashinda yote. The blood of Jesus. Am I talking to somebody? The blood of Jesus. Don't nail him. You will nail him when you refuse to do what he tells you to do. Mary akamwambia ya kwamba chochote atakachowaambia, put it on screen. When he tells you anything, do it. Tafuta hiyo scripture weke. Wakati atawaambia chochote, mfanye. Nyinyi fanyeni. Nyinyi fanyeni. Nyinyi fanyeni. Wakati waliangalia wakaona wine haitoshi, kaambia chochote atawaambia nyinyi fanyeni tu. Lakini kuna watu hapa wamekataa kufanya kile ambacho wameambiwa, na ndio maana umekwama. Ndio maana umekwama. Ndio maana umekwama. Maandiko inasema ya kwamba John 13 verse 3. 13 verse 3. The Bible says, Jesus, knowing that the Father had given all things into his heart. Alijua ya kwamba Baba amempatia kila kitu kwa mikono yake. Amempatia everything, given all things into his hands.
And that he had come from God and was going to God. Verse 4, the Bible says what? Rose from supper and laid aside his garments, took a towel and girded himself. Kachukua. Alipewa uwezo wote. Ndio maana aliamua kuwaosha miguu. Ndio maana aliamua kuwaosha miguu. Because he knew that I have all power. All power I have them. Hebu anza hapo verse 1. Verse 1 hapo inasemaje? Before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour had come, that he should depart from this world to the Father, having loved his own who were in the world, he loved them to the aliwapenda zaidi. Wakati alijua wakati wake imefika, na ndio maana akaanza kutafuta kile ambacho atawawachia. Akaanza kutafuta kile ambacho atawawachia. Hapo ndio roho ikamwambia, hawa watu lazima utawaosha miguu. Hawa watu lazima utakula nao meza moja. Hawa watu, it means unity, eating together, that is unity. Hawa watu lazima utawagawia roho. Utawagawia roho, kukunywa damu yake, kukula mwili yake. Ni roho ambayo umepewa, na hujapewa roho ya mama yako, umepewa roho ya Kristo, ndio inatawala ndani yako. Bwana asifiwe. Roho ya Kristo ndio iko ndani yako wakati utakula kunywa damu. Do you know saa hii ugonjeke uishe damu, uende hosi kuongezewa damu. Ile damu kama utaongezewa ile damu ya mtu anafanyanga hivi, utaanza unasikia pia we kufanya hivi, utaanza kusikia unafanya hivi. Kama utaongezewa damu ya mtu ambaye ni maskini, roho ya umaskini itaanza kukusumbua tu, itaanza kuotaota ovyo ovyo, maana ile damu ambayo uliongezewa ndiyo iko na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu uliongezea. Kuna one day my daughter Angel aligonjeka, akapelekwa hosi, akaongezewa 2 packets of blood. 2 packets of blood. Na wakati aliongezewa, kutoka hapo Angel alianza kubehave differently. Differently. Naanza kubehave differently. Saa kidogo joto imezidi. Saa kidogo miguu wanafanya fanya hivi. Ni ile damu. Ni ile damu aliongezewa. Unasikia madaktari, ule ni daktari. Ni daktari ama ni nurse? Ile madamu mnaotuongezea. Unaanza kwa nini ifanye hivi? Hebu acha hata leo niulize. Kwa nini ifanye hivi? Ni reaction. Ina react sasa. Maana unajua hiyo haikuwa roho yake. Is a different spirit imeingia. Sasa roho yake na roho ya ule wanasikizana. Ndio maana lazima kitu kifanyike. Lazima behave vibaya. Hizo roho zinataka kukubaliana, zitembee pamoja. Two cannot walk together unless they agree. So they are trying to agree. Sasa akaanza kubehave differently, kubehave differently, kubehave differently. Leo hii kama uliongezewa tamu, leo hii kama ulikula meza moja na gaidi, akugawia roho ya ugaidi. Leo hii kama uliwekelewa mikono na mikora, ukaoshwa miguu na mikora, leo hii ninavuta mbali hizo uchafu kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii unasafishwa tena in the mighty name of Jesus. Ukitoka hapa unatoka na maisha mpya. Nasema ukitoka hapa maisha yako inabadilika. Maisha yako inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukaosha mtu miguu kama haujawahi oshwa. Kama hujawahi oshwa, hauwezi ukaoshana miguu. Am I talking to somebody? This is not fit.